Tunaendelea. Wizara ya Maliasili na Utalii, Mheshimiwa Augustino Vuma Holle, mbunge wa Kasulu Vijijini, sasa aulize swali lake.
Wilaya ya Kasulu imekuwa kubwa na kufanya mahitaji ya ardhi kuwa makubwa na hivyo kusababisha migogoro baina ya wakulima na wafugaji na mamlaka za misitu na wanyamapori. Je, serikali imejipanga vipi kumaliza migogoro hii ili kuwasaidia wananchi? Swali hili limeelekezwa katika Wizara ya Maliasili na Utalii na Naibu Waziri Ramo Makani ataenda kujibu swali hilo.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maliasili na Utalii, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Augustino Vuma Holle, mbunge wa Kasulu Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, Kagera Nkanda ni kijiji kilichopakana na hifadhi ya msitu wa Makere Kusini na sio pori la akiba. Msitu huu ulihifadhiwa kwa tangazo la serikali namba 250 la mwaka 1956 na una ukubwa wa hekta 99,682.7. Uhifadhi wa msitu huo unatokana na umuhimu na faida zake kwa taifa, ikiwa ni pamoja na kuwa chanzo kikuu cha maji yanayoingia kwenye mto Malagarasi, ushoroba wa wanyamapori kati ya pori la akiba Moyowosi na Kigosi, sehemu ya eneo la ardhi oevu lenye umuhimu wa kimataifa the Malagarasi Muyovosi Ramsar Site, hifadhi ya viumbe na mimea, na hivyo kusaidia kupunguza madhara ya mabadiliko ya tabia nchi. Mheshimiwa Naibu Spika, chanzo cha migogoro na wananchi wanaoishi jirani na hifadhi hii ni mahitaji ya ardhi kwa ajili ya shughuli za kibinadamu, hususan kilimo. Swali hili limejibiwa na serikali mara mbili ndani ya bunge lako tukufu, ambapo mara moja lilijibiwa na Wizara ya Maliasili na Utalii tarehe 26 Juni 2014 na mara nyingine lilijibiwa na Ofisi ya Waziri Mkuu TAMISEMI mnamo tarehe 18 Juni 2015. Mheshimiwa Naibu Spika, viongozi mbalimbali akiwemo Mheshimiwa Waziri Mkuu wa awamu ya 4 walifanya ziara katika eneo husika na kusikiliza hoja kutoka kwa wananchi, lakini kumbukumbu zinaonyesha kuwa hakuna madai yaliyotolewa kuhusiana na uhitaji wa ardhi ya hifadhi kutoka kwa wananchi, isipokuwa kwamba baadhi ya wananchi waliovamiwa msitu wamekuwa wakiomba na kuruhusiwa kuvuna mazao walioyapanda kabla serikali haijatekeleza operesheni ya kuwaondoa katika hifadhi ya msitu. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu haya, wakati wa zoezi la kushughulikia matatizo ya ardhi kwa nchi nzima ikihusisha wizara sita, zoezi ambalo litaanza baada ya bunge la bajeti, wizara yangu itazingatia wito uliotolewa bungeni kupitia jibu la msingi lililotolewa na TAMISEMI mnamo tarehe 18 Juni 2015 kuhusu mgogoro huu.
Mheshimiwa Genzabuke, swali la nyongeza.
Nakushukuru Naibu Spika kwa kunipa nafasi ili niulize swali la nyongeza. Pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, nina swali moja la nyongeza. Kwa kuwa ni muda mrefu sana mgogoro wa Kagera Nkanda umekuwa ukiongelewa humu bungeni, lakini mpaka sasa hakuna ufumbuzi ambao umeshapatikana. Na kwa kuwa watu wanaongezeka lakini ardhi haiongezeki, ni lini serikali italeta sheria bungeni ili ifanyiwe marekebisho kusudi mipaka iweze kusogezwa, wananchi wapate maeneo ya kulima?
Mheshimiwa Naibu Waziri Maliasili na Utalii.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Genzabuke kama ifuatavyo. Kwanza nitoe taarifa tu kwamba ni kweli migogoro inayohusisha mipaka kwenye hifadhi, iwe hifadhi za misitu na hifadhi za wanyamapori, ni mikubwa na ni kweli sasa imekuwepo kwa muda mrefu. Lakini napenda tu nitoe taarifa kwamba kama nilivyojibu kwenye swali langu la msingi, sasa tunakwenda kupata ufumbuzi wa matatizo haya. Tutapiga hatua na kuweza kuyapunguza matatizo haya kama sio kuyamaliza, baada ya zoezi tunalolitaja ambalo litashirikisha wizara sita kwenda kuangalia hasa uhalisia wa matatizo kwenye mipaka hii.
Nimesema awali na narudia tena, isichukuliwe kwamba utatuzi au ufumbuzi wa changamoto za ardhi iko kwenye hifadhi za taifa peke yake. Hapana. Ndio maana tunasema sasa tunakwenda kwa ujumla wetu wizara sita zote ambazo ni watumiaji wa ardhi, ili tuweze kwenda kubaini kwamba ni kweli kuna uhaba wa ardhi au kuna matatizo mengine yanayosababisha watu kuingia kwenye hifadhi. Kwa hiyo tutakwenda kuchakata na kuangalia mahitaji yapi ya ardhi yanahitaji ardhi ambayo tunaweza kuipata wapi kabla hatujaingia kwenye hifadhi ambako kumezuiliwa kwa mujibu wa sheria.
Mheshimiwa Joseph Msukuma.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa kuwa tatizo lililoko Kagera ni sawasawa na tatizo lililoko kwenye jimbo la Geita vijijini katika msitu wa Lwande. Sisi kama halmashauri tulipendekeza hekta 7,000 zirudishwe kwa wananchi kutoka kwenye hekta 15,000 na tukapeleka maombi yetu kwenye wizara. Je, ni lini serikali itajibu maombi ya wilaya yetu kuhusiana na hizo hekta 7,000?
Mheshimiwa Naibu Waziri Maliasili na Utalii.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Msukuma kama ifuatavyo. Nimetoa maelezo awali ambayo napenda niyasisitize tena. Hakuna jambo zuri katika kushughulikia changamoto yoyote ile kama kufanya utafiti, kama kwenda kutafuta kiini cha tatizo. Usipofanya hivyo ukatafuta suluhisho, utatafuta suluhisho pengine ukapata suluhisho la muda tu, lakini ukitaka suluhisho la kudumu lazima ufanye utafiti. Kama vile ambavyo ukiwa na maradhi unataka kutibiwa, unakwenda kwanza maabara, unafanya vipimo. Sasa tumesema tunataka kwenda kwenye maeneo haya yote kwa ujumla wake, ikiwemo kwenye eneo ambalo Mheshimiwa Msukuma analizungumzia. Napenda nimuombe Mheshimiwa Msukuma avute subira kidogo. Maombi yaliyopelekwa Wizara ya Maliasili na Utalii hayatashughulikiwa na Wizara ya Maliasili tu peke yake. Tumesema tunakwenda kushirikisha wizara zote ambazo ni wasimamizi au ni watumiaji wa ardhi, ikiwemo TAMISEMI ambayo wamesema kwamba wamepitishia maombi kule. Tunakwenda kushirikiana nao kwenda kutafuta ufumbuzi ambao utakuwa ufumbuzi wa kudumu.
Mheshimiwa Bilago, swali fupi.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Mgogoro ulioko Kasulu Kagera Nkanda unafanana kabisa na mgogoro ambao uko wilaya ya Kakonko, ambapo tunayo mbuga ya wanyama ya Moyowosi na Kigosi inayozungumzwa. Vijiji vya Mganza, Itumbiko na Kabingo vinapakana na maeneo hayo na Kanyonza. Kwa hiyo vimekosa ardhi kabisa ya kutumia kwa sababu ya ongezeko la watu. Kwa hiyo nauliza swali, ni lini mchakato huo wa Wizara ya Maliasili na Utalii itaiona hoja ya wananchi kuongezewa ardhi kutoka kwenye hifadhi badala ya hifadhi kuwa na ardhi kubwa kuliko wananchi? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri Maliasili na Utalii.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nijibu swali la nyongeza la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Kimsingi, maswali yote yanayohusiana na migogoro ya mipaka ambayo unaweza ukaita migogoro ya ardhi, lakini yanayohusisha na hifadhi. Ukizungumzia migogoro inayohusisha hifadhi unakuwa unazungumzia maliasili na utalii, lakini ukizungumzia migogoro ya ardhi hiyo hoja ni pana zaidi kuliko hivi sasa. Kwa hiyo swala ni lini tunaenda kushughulikia migogoro ya Kakonko kule, ni swali, jibu ni lile lile kwamba tuvute subira, tusubiri, twende tufike kwenye maeneo haya, tufanye utafiti, tufanye ukaguzi, ili twende tukafanye teamwork. Bila kwenda kukagua kwa pamoja tukaangalia, pengine tunaweza tukakurupuka na majawabu ambayo si sahihi. Tupeni nafasi, ipeni nafasi serikali, tufike kule wizara zote sita kwa ujumla wetu, tukishirikisha TAMISEMI, lakini pia tukishirikisha hata wananchi wenyewe ambao ndio wanaguswa na matatizo na changamoto hizi. Zoezi zima litakuwa ni shirikishi, kwa hiyo tutapata majawabu ambayo yatakuwa ni ya kudumu.
Mheshimiwa Gashaza, swali fupi.
Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika kunipa nafasi niweze kuuliza swali la nyongeza. Kwa kuwa Mgogoro uliopo katika poli la Kagera Nkanda inataka kufanana na matatizo yaliyopo katika poli la Burigi na Kimisi, hususan maeneo yaliyoko katika jimbo la Ngara, kama ambavyo tangu mkutano wa pili wa bunge niliweza kueleza na hata katika mchango wangu wa bajeti ya maliasili kwamba tangu mwaka 1959 mrahaba ule wa asilimia 25 ambao unatakiwa kurudishwa kwenye halmashauri kutokana na vitalu vya uwindaji haijawahi kupelekwa kwenye jimbo la Ngara. Je, waziri wa maliasili na utalii anaweza kueleza wananchi wa jimbo la Ngara na halmashauri ya wilaya ya Ngara ni lini pesa hizo zitapelekwa ambazo tangu mwaka 1959 mpaka leo hazijapelekwa?
Mheshimiwa Naibu Waziri Maliasili na Utalii.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nijibu swali la Mheshimiwa mbunge, swali la nyongeza kama ifuatavyo. Swali la mrabaha likilinganishwa na swali la msingi ambayo nimelijibu ni mahususi kidogo na bila shaka linahitaji takwimu na linahitaji taarifa ambayo ni mahususi. Lakini nimwahidi Mheshimiwa mbunge baada ya kipindi hiki cha asubuhi, mchana wasiliane na mimi, nitaweza kumpa jibu sahihi kwa swali lake ambalo ni mahususi.